Kakamega oye! Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo, hatutoroki leo, hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Funika na jacket, funika na jacket, mkutano lazima itaendelea. Tuendelee tusiendelee? Hakuna siku leo hatutoroki. Zima hiyo kitu kama bangi, zima hiyo kitu kama nyongi ya jana. Vijana mrudi, mrudi, mrudi. Leo hakuna mkutano inaisha. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Piga ingine, piga ingine kama uko nayo. Piga ingine uwa. Haya, tukae chini, tukae chini viongozi, tukae chini, tukae chini. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni nani? Nataka mseme wasikie, nyinyi ni kina nani? Walisema hatuingii hapa, wametutisha mpaka wametufuata, wanatuandama kama wanyama. Nataka niseme mambo mawili. Kule Kitengela waliua ndugu yetu mmoja miaka 28 anaitwa Vincent. Nataka DJ, kwa heshima ya huyo kijana anaitwa Vincent, tutachapa stanza moja ya wimbo wa taifa. Naomba nipatiwe bendera yangu, naomba nipatiwe bendera yangu. Ni tumeombwa na ndugu zetu Waislamu, tumeombwa na ndugu zetu Waislamu ya kwamba kwa sababu ya mambo ya Ramadhan tupumzike kidogo, alafu tukimaliza Ramadhan tuende Mombasa. Wangapi wanasema tuende Mombasa? Wangapi wanasema tufike Mombasa? Jambo la mwisho, jambo la mwisho, kuna ndugu yetu mwingine hapa anaitwa Anthony Kibagendi. Kwa sababu wamesema Ruto one term, yule spika Weta anamuandama kama mnyama. Wewe fikiria.
Mimi nikiwa na Mheshimiwa Kimilu tumetumwa hapa kutoka Ukambani tukuje kuangalia Kakamega, munasema nini? Ati munasema nini? Wacheni niwaambie kitu moja. Mimi nimeangalia na nimepima. Tusikizane vijana, tusikizane, tusikizane. Nimeangalia na nimeona the spirit of Baba Amolo Odinga inaishi kwa Babu Owino na Sifuna. Nimeangalia nikaona the spirit of Baba, it is in this team. Tumeangalia na tukasema sasa, nyinyi wananchi mumeonyesha heshima kuu, mumesema mtapigana na polisi, mutatuchunga, mutachunga Babu, mutachunga Sifuna, ndio hii serikali elewe kwamba Wakenya wako na akili. Na nyinyi vijana nawaambia hivi, hizi namba zote 2027 muchukue kura na tupeleke hii serikali wapi? Tuipeleke wapi? Hawa wanatosha, hawatoshi? Mungu awabariki.
Asante.
Onyesha kidole ya one term, one term, one term, one term, one term, one term, one term. Kakamega, Kakamega, wacha niwaambie, kama kuna watu wanaume na wanawake ni Kakamega, muogopi tear gas. Nataka niwaambie hivi, hapa Kakamega tuko na kitu inaitwa dhahabu. Sema dhahabu, sema dhahabu. Na hii dhahabu president ananyemelea. Tumesema muliua viwanda za Mumias, saa hii dhahabu hatuwaachilii. Mmekataa. Wangapi wamekataa dhahabu hawaachilii? Wameua uchumi ya Western, vijana wa magharibi hawana kazi. Kwanza wameua viwanda zote za Western. Hii timu imekuja hapa inataka ikomboe wananchi wa Kenya. Kakamega, muko tayari kukombolewa? Muko tayari? Hapa ni wapi?
Ati nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nataka kila mtu aweke mkono juu. Nikiwauliza people power, mnasema our power. Our power, people power. Sawa? People power. Our power. People power. Our power. Na tufunge hivyo. Wetangula! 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 Nyinyi mnaona mtu anapigwa na bibi ati anakuja kunifukuza bunge mimi? Mtu anapigwa na bibi anaweza ongoza wajumbe 400? Wetangula afanye nini? Wetangula afanye nini? Na mimi namwambia Wetangula hivi, mimi I'm ready for a big fight. Kama wewe unajua kupigana kama nguruwe, mimi niko tayari. Utuambie mambo ulifanya kule Tokyo, utuambie mambo ambayo unafanya hapo bunge. Niko tayari kupambana na wewe Wetangula. Wetangula! Wetangula! People power! Our power! William Ruto! William Ruto! Asanteni sana.
Kitu ambayo ilitupiga sana ni kuua ile kifo ya Raila Amolo Odinga. Kifo ya Raila Amolo Odinga. Wameua Raila Amolo Odinga. Wamemuua Raila Amolo Odinga. Semeni ui! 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 Na sasa Kakamega oye! Na sasa wanataka waue chama cha Raila Amolo Odinga. Wanataka kuua chama cha Raila Amolo Odinga. Wangapi wamesema chama ya Raila ODM iko imara? Waniweke mikono. Na katibu mkuu ya chama cha ODM ni nani? Ni nani? Ni nani?
When the Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Tumemsikia baba.
When the Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Hey! Kakamega oye! Na mimi kama Orengo nataka niseme hapa Kakamega, mambo ya chama mimi tamsikia tu Edwin Sifuna.
Mimi nakwambia machaji na manyonyo since pale Kakamega ni mwecheche. Kwanza unajua Sifuna akutumia ile route ya Kisumu kwa airport. Jua alijua huko hivyo manze watafungiwa njia. Eh? Nasikia aliingia Mbukinya mtu wangu, aliingia Mbukinya hadi Kakamega jo. Jopo alijua gava hapo hawezi jua nini route jo. Orengo nasikia nini alipitia choche fulani tuktuk. Wakaingia hizo area. Ai, ilikuwa ni kiukabanyola. Wewe unasema nini? Sasa unajua nini Manjege wakatupatia gas kwa mkutano. Wakasema manze wamesimama ground. Hakuna mahali tunaenda. Raundi hii tear gas tuna unajua watu wa Kakamega ile nini bangi wanavutanga wewe. Sasa tear gas ndio kitu inawashtua. Wamesimama ground. Wacha hiyo tear gas ingie kwa manini kwa mapafu jo. Alafu wanatolea kwa masikio. Mimi nakwambia ni mbaya jo. Unaambia mulisema tutafika Kakamega hapa ni wapi jo? Mimi nakwambia sasa since za siasa hizi ni noma wewe. Na sijui Sifuna anaendelea kukua tu nini popular tu. Nyewe ODM ilifanya fiti kuchuja huyu jamaa. Saa zingine wacha nikwambie kwa maisha, lazima watu wakuchuje ama nini society ikukatae ndio sasa shughuli zako ikuwe mwecheche. Nakwambia usitake jua.